This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kushare few things ambazo Bwana the last few nights and the few days amekuwa akiweka ndani yangu. Na tunaangalia katika kitabu cha Isaiah 6, Isaiah 6. Tutaanza tu pale mstari wa kwanza. Kinasema ya kwamba katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pinde za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mwili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa wawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake, hawa malaika wakawa wana itana kila mmoja mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Ya kwamba mmoja akisema mtakatifu, mtakatifu, mwingine anarudia, mwingine anarudia. Kulikuwa na hiyo echoing katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Akaitana na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliaye, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo. Akaniambia, tazama, hii nimekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume. Bwana asifiwe sana. Here I am, send me. Huu ni mwito ambao huyu mtu wa Mungu ambaye tunamjua sana anaitwa Isaiah aliyousikia. Hapo mwisho, nikianza hapo mwisho, ukiitana, nani ambaye nitatuma? Nani ambaye ataenda? Na nashukuru Mungu sababu Isaiah aliweza kukubali kusikia jambo hilo na akasikia huo mwito. Bwana asifiwe sana. Neno hili limekuwa likinizungumzia, na kitu kimoja ambacho moyo wangu umekuwa very much convinced ni ya kwamba katika muondoko wa Mungu wowote, muondoko wa Mungu wowote, ambao muondoko kwanza mkubwa ni saa ile ulisikia injili ukasema ndio. Bwana asifiwe sana. Na niseme hivi, katika kila move ya Mungu, kile ambacho ni muhimu sana ni wakati mtu anasema niko hapa Bwana. Kwa sababu Mungu aliumba hii dunia, akapangilia mipango yote katika dunia hii, na baadaye akakata kauli kuumba mwanadamu ili amshirikishe katika mipango yake. Lakini ninaona katika Biblia, ingawaje hivyo ndivyo Mungu alifanya, Mungu huwa anahitaji kukubali kwa mtu katika mwito ambaye Mungu amemuita. Kwa hivyo nataka kusema kwamba Katika kila mwondoko wa Mungu, every great move of God, success yake inategemea vile mwanadamu atasema ndio, kwa sababu Mungu amechagua kucooperate na mwanadamu ili kutimiza makusudi yake ya kiroho. And that's very important. Mungu alisema, nitaendaje kutenda jambo na simwambii rafiki yangu Ibrahim? Kwa hivyo Mungu akaona is an error, ni makosa kufanya jambo lolote bila kumshirikisha rafiki yake. Wakati Mungu alitaka kukomboa wana wa Israeli kutoka Misri, angefanya hivyo yeye mwenyewe, lakini ilimbidi atafute mtu. Katika kitabu cha Kutoka 3 tunaona analocate Musa, amwambia nataka urudi Misri sababu mimi nataka kukomboa watu wangu. Akamwambia ninakutuma. Mungu angejituma lakini hakujituma, ilimbidi atafute mwanadamu. Hata wakati Mungu alitaka kutuokoa, ilimbidi ajiingize katika mwili wa mwanadamu. Haleluya. Na kitabu cha Isaya kinasema ya kwamba mbinguni kukawa na mkutano, sauti ikawa nani ataenda? Lakini ni mmoja tu aliyesema nitaenda. Kitabu cha Revelation kinaonyeshana ya kwamba hakuna angesimama na kuvunja seal ama muhuri, ili ya kwamba siri za kibingu zianze kufanya kazi, ili ya kwamba kuwe na mobilization ile ambayo Mungu alikusudia miaka na miaka, vile atakavyotenda katika mwisho wa dunia. Ni mmoja tu alionekana kama mwana kondoo, tunamjua huyo ni Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba Mungu alipotaka kutuokoa alimtuma Yesu Kristo, lakini ilimbidi Yesu aseme ndio. Hata katika shamba la Getsemane tunajua wandugu na wadada, Yesu akalia akasema, kweli Mungu, kama ni mimi ningeulizwa, ungeniondolea shida hizi, ungeniondolea jambo hili, lakini si kwa mapenzi yangu. Praise the name of the Lord. Si kwa mapenzi yangu, nataka basi niingie katika mapenzi yako. Hapo tunaona Yesu akiingia katika mpango wa Mungu kwa kukubali. Kwa hivyo pia nataka kusema wandugu na wadada ya kwamba tunapokubali katika mwito ama kualign ourselves na mwito wa Bwana, mbingu yote wandugu na wadada inafurahia na inashangilia jambo hilo. Sababu Mungu anauliza ya kwamba Mungu anasema ya kwamba nilitazama nione kama kuna mtu. Sasa hapo unaona hofu ya Mungu. Akaona hakuna mtu, akajaribu kujisaidia yeye mwenyewe. Kila wakati Mungu anapoangalia utafuta mtu. Nataka kushukuru Mungu sababu mimi niko leo na wewe uko. Nimesema mimi niko leo na wewe uko katika jina la Yesu. Inua mkono wako, sema Mwenyezi Mungu, nimejua ukweli, niko tayari katika jina la Yesu. Usitafute watu wengine, niko tayari katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Najaribu tu kulay foundation ya mambo kadhaa. Hallelujah. Honestly, I feel very excited spiritually. I feel very excited. Hallelujah. Mnakumbuka hata Mariamu alipokutwa na malaika akaambiwa, heri wewe uliyebarikiwa. Akaambiwa ndani yako utakuwa na mwana, utapata mimba. Akasema itakuwaje na mimi sijui mwanaume? Wakaongea na malaika, malaika akamwambia kwamba wakati Roho wa Mungu atakufunika kama kivuli. Hallelujah. Wakati huo muujiza huo utatendeka. Lakini what is very important ni wakati Miriam alisema ya kwamba mimi, yani akakubali, akasema na iwe kulingana na mapenzi ya Mungu. Mimi niko hapa na iwe kulingana na mapenzi ya Mungu. Hiyo ilikuwa ni statement very important. Wakati Mary alikubali kucooperate na Roho wa Mungu katika mipango ya Mungu ya kuwakomboa watu ili abebe mimba ya Roho Mtakatifu. Can I repeat again? Huyo ilikuwa ni moment ya furaha kubwa sana mbinguni, wakati Miriamu alipokubali, haleluya, kubeba hiyo mimba ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Nijirudie tena, kucooperate ama kushirikiana na mwanadamu kutimiza makusudi yake ya kiroho. Wandugu na wadada, popote ulipo siku ya leo, nataka kukuambia kwamba wewe hauko kwa dunia hii kwa makosa.
Uko katika dunia hii ili Mungu ashiriki na wewe katika kutimiza mambo special ambayo aliyakusudia hata kabla ulimwengu haujazaliwa. Wewe ulijulikana, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, ulijulikana hata kabla hujazaliwa. Wewe ni special choice ya Mungu. Kulikuwa na watu wengi wangechaguliwa, lakini Mungu alichagua Musa. Kulikuwa na wasichana wengi, lakini Mungu alichagua Mariamu. Hallelujah. Wandugu na wadada, nataka kukuambia wewe ni choice ya Mungu. Nataka kukuambia kuna mambo ambayo ninaomba Mungu akufunulie why you are in this world. Praise the name of the Lord. Naomba katika jina la Yesu. Naomba katika jina la Yesu ili ya kwamba Mungu akufunulie yale mambo unapitia, makusudi ya Mungu ni nini. Kwa sababu yule mama anaitwa Hana alipitia shida. Alipitia shida, na tunaongea mambo ya hiyo shida sana. Mpaka akadungwa meo, mpaka akaanza kuomba. Shida yake ilikuwa kupata mtoto. Lakini at the same time Mungu alikuwa anatafuta mtu ambaye atacooperate na yeye kuzaliwe mnabii. Did you get that picture? Upande ule mwingine Mungu alikuwa anatafuta mtu ambaye atabeba mimba ya kiroho. Sababu hiyo mimba ya Hana ni ya kiroho. Sababu Samueli alikuwa ni wa makusudi ya Mungu. Hata Mungu alitoa ushuhuda akasema, I have found a man after my own heart. Samueli alibeba roho ya Mungu. Praise the name of the Lord. Nikisema alibeba roho ya Mungu, alibeba makusudi ya Mungu. Alibeba matamanio ya Mungu. Alibeba mambo ambayo Mungu alitaka kusudia. I mean, alikusudia kuyatenda. Na moja, alitaka kuwe na kuhani mtakatifu. Alijua atamuondoa Eli, lakini alikuwa anatafuta mtu ambaye atareplace Eli. Pia Mungu alikuwa anatafuta kuhani mtakatifu ambaye atamiminia mfalme Daudi mafuta. Wakati Hana alipojiweka sambamba na makusudi ya Mungu kupitia maombi, kupitia kunyenyekea mbele za Bwana. Haleluya. Wandugu na wadada, naona mbingu yote kulikuwa na furaha. Ni kama kulikuwa na party. Hata wewe jambo kama hilo likitendeka, you can just imagine vile ambavyo moyo wako unaweza burudika, umepata suluhisho. Wakati unapitia mambo magumu, mambo mazito, alafu tu mara moja unapata an answer ama breakthrough, wewe unasikia namna gani? Una smile barabarani, unalala vizuri. I believe mbinguni kulikuwa na shangwe, mbinguni kulikuwa na furaha, na mbinguni kulitulia amani. Mungu aliwacha kusumbuka. Leo ninaomba katika jina la Yesu, yale mambo yanasumbua Mungu, uwe a candidate wa kushiriki na Mungu. I consider myself to be very special in this generation. I know for sure there is something God is going to do with my life. I know there is something God is doing with my life. Macho hayawezi ona, hata macho hayajaona, masikio hayajasikia. Wandugu na wadada, I believe you are very special before God. I believe there is something special that God wants to do through your life. Hallelujah. Mimi siangalii rika yako na siangalii miaka na siangalii gender yako. Siangalii umetoka mtaa gani. Yesu alitoka katika mtaa, village, town ambayo haikuwa considered as anything, ambayo haikuwa na production, ilikuwa ni maeneo ya milima, ni pahali palikuwa tu ni mamawe. Mpaka mtu mmoja akauliza, nini kizuri kinaweza toka Nazareth? Lakini wandugu na wadada, kumbe Mungu alikuwa amejiwekea kitu kizuri Nazareth. Unaweza kuwa kwenyu ni more worse than Nazareth, lakini Bwana amekupreserve ili ya kwamba aweze kukutumia katika makusudi yake. I believe in Jesus name ya kwamba Bwana ana mambo makubwa ametupangia. Somebody help me with my excitement in the mighty name of Jesus. Kuna mambo makubwa Bwana ametupangia, mambo watu hawajaona, mambo watu hawajasikia. If you can just stand up in Jesus name, wacha tumuinue Bwana, kila mtu sehemu yake. Shukuru Bwana kwa maisha yako, shukuru Bwana kwa mambo makubwa in the mighty name of Jesus. Kwa sababu ya mambo amekupangia, amepangia maisha yako, amepangia watoto wako, amepangia siku zako zote, mambo watu hawajaona, mambo watu hawajasikia. In the mighty name of Jesus, In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rapakarabo shalaba repelebe. I'm excited, my brethren. I'm excited, my brother. I'm excited for you. I'm excited for each one of us. I'm excited for the body of Christ. Oh my God, my Father, katika majira haya una mambo unataka kutenda. Na tuko hapa Bwana, unajivunia sisi, unajivunia majina yetu, unajivunia mito yetu, in the mighty name of Jesus. Oh, asante Bwana, mambo watu hawajaona, mambo watu hawajafikiria. Rapakaraba repelebe reperebe rapashalaba repelebe. Wakati wa Isaya ulitafuta mtu, ulitafuta mtu, unaweza funulia siri yako, unaweza Bwana kumpea neno lako kwa sababu ya wana wa Israeli. Ulitafuta mtu. Oh Bwana mtakatifu, oh Bwana mtakatifu, oh Bwana mtakatifu, Bwana mtakatifu, leo tunakuinua sababu unatutafuta Bwana, nasi tunasema tuko leo, tuko leo, tuko leo, tuko leo. Oh Bwana, fanya nasi, fanya nasi vile utakavyo, fanya nasi vile utakavyo Bwana, in the mighty name of Jesus. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Kwa mambo unataka kufanya, kuna watu unataka kuokoa, unahitaji watu wa kutuma. Unataka Bwana kubariki familia, una watu unataka wa kuomba. Oh Bwana, tunakushukuru. Kuna maeneo mapya ya mission work ambazo unataka kututuma, and we give you praise, and we give you praise, and we give you praise. Nisaidie katika jina la Yesu. Tushukuru Bwana, tushukuru Bwana, tushukuru Bwana. Hallelujah. Can you visualize mbinguni? Hallelujah. You know what I mean by visualizing? Just kwa macho ya ndani, funga macho yako. Ona mbinguni kuna mkutano mkubwa kama siku ya Isaya. Bwana anatafuta nabii wa ukweli, anatafuta nabii wa ukweli ampe siri za wana wa Israeli. Anatafuta nabii wa ukweli atakayetangazia Waisraeli juu ya ukombozi wao. Anatafuta nabii wa kweli atakayetangaza juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mbingu imenyamaza, mbingu ikawa imenyamaza, inauliza nani tutatuma? Nani tutatuma? Nashukuru Bwana, nashukuru Bwana, tuko leo. Isaya alikuwa siku yake, sisi tuko leo, mimi niko leo. Rapakarobo shalaba. Oh yes, rabaraba. Naweza shindwa, naweza shindwa, naweza shindwa kukuambia ukamilifu mbingu inataka kufanya nini, lakini najua mbingu inataka kufanya jambo in the mighty name of Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Shikarapuraba shalaba selebelebe. Rapakarabo shalaba. Reperebe shantalaba sekarabo. Reperebe shantalaba selebe. Rapakarabu shalaba selebe. Rapakarabu shalaba. Repekaraba shalama. Tukae chini in Jesus name. Wakati Isaya alisema niko hapa, kile ambacho naona Isaya alikuwa tayari kutoa maisha yake as a living sacrifice, kwa sababu answering the call of God in your life, it is offering your life as a living sacrifice. For what God is seeking is a sacrifice that is acceptable before him. Unaposema ndio katika maisha yako, basi kile unafanya ni kutoa, unakubali kutoa maisha yako hata kama haujui Mungu atafanya nini nayo, hata kama haujui, hauoni faida yoyote, hajakuambia faida ile utapata, unatoa maisha yako kama sadaka mbele za Bwana. Wandugu na wadada, nataka kutaja level kadhaa ambazo nimekuwa nikimeditate upon katika kusema ndio.
Na niseme hivi ya kwamba wandugu na wadada, nasikia kirohoni kuna sauti ya Bwana ambayo inasema ni nani yuko, ni nani nitakayetuma. Ninaangalia wandugu na wadada na kusikiza katika ulimwengu wa kiroho, naona every day kuna sauti ya Mungu ya kuuliza nani nitakayetuma, kwa sababu kila siku Mungu anataka kutimiza some divine purpose. Hallelujah. Naona katika maisha ya kila mpotevu kuna mtu Mungu anauliza nani nitatuma. Katika kila hali ambayo inahitaji mtu kusimama kama kuhani, Mungu anauliza nani nitatuma. Sasa ile unaona mambo yameharibika katika ulimwengu, Mungu huwa anauliza nani atakayesimama kwenye mwanya, nani atasema ndio. Ninaona basi wandugu na wadada, maisha yetu every moment yamejaa nafasi ya kusema ndio. Every sermon unayosikiza katika nyumba ya Mungu, behind it kuna swali inauliza nani atasimamia jambo hilo? Na jambo hili limekuwa likini challenge ya kutosha. Mpaka ninafika kuona kama Paulo, this life is not my own. Hallelujah. Haya maisha si maisha yangu. Maisha ninayoishi ni maisha ya Kristo. Sababu Paulo anasema nini? Kuishi kwangu ni faida kwa ufalme wa Mungu. Kufa kwangu ni faida kwangu mimi mwenyewe. Kila by that statement basi ni kusema kila dakika unayoishi hapa lazima uwe na faida ya kibingu. Ya wakati unaposema ndio, nayo bingu ina come in, inakuempower, inakustrengthen, inakupea direction, inakupush ili utimize yale Mungu anataka. Na hiyo pia inaniburudisha sababu it's not by power, it's not by might, but by the Holy Spirit. Hallelujah. It's not by might, it's not by power, just by the Holy Spirit. Hiyo inaniburudisha wandugu na wadada kujua ya kwamba no matter how a task difficult could be, haijalishi ungumu wa jambo ama jambo lile Mungu anataka litimizwe, haijalishi hauna pesa, haijalishi vipi ama vipi, kile kitu kinajalisha utasema ndio. Hallelujah. Utasema ndio. Na ninaona ama nimekuwa nikiona ya kwamba wandugu na wadada, mbinguni huwa na kilio sana. Kama kila dakika na kila nyakati kuna jambo ambalo Mungu anatafutia mtu kusema ndio. Juzi nilikuwa na reflect kidogo, na jambo hilo lilikuja as a flash tulipokuwa katika maombi, na nikaweza kushift kidogo, sababu saa ile the thought ilikuja kwamba vile watu wanajiombea. Nikaanza kuwonder ni watu wangapi wanaombea makusudi ya Mungu, ni watu wangapi wanaombea watu waokoke, ni watu wangapi wanaombea kanisa la Bwana lisimame, ni watu wangapi wanaombea haki, ati ya kwamba although ana need lakini anaiweka kando. So in between that sort of flashes za Roho Mtakatifu, kukainuka a very great need for me to pray for myself and to pray for my family for a particular need ambayo it was very necessary for me to pray. Lakini nataka kuambia waziwazi, si kuomba, sababu nilisikia hukumu ndani yangu. Amen. Na ile jambo ya kuuliza ni wangapi ambao wanasimama katika need ya Mungu. Mungu hatafutaki mtu mwenye shida amsaidie, in a quote, please. Hallelujah. But with this sort of revelation, Mungu hakuwa akitafuta Isaiah mwenye need amsaidie. Hakuwa anatafuta Ezekieli mtu mwenye need amsaidie. Alikuwa anatafuta mtu ambaye anaweza simama kwa niaba ya Mungu. Alikuwa anatafuta mtu ambaye anaweza enda kwa niaba ya Mungu despite the problem, despite the level ile ambayo Isaiah alikuwa nayo. Haikujalisha shida zake, hakujalisha taabu zake. Kile Mungu alikuwa na mind, nani atakayeenda? Praise the name of the Lord. Na basi nikasema kitu kimoja Ambacho kinatusaidia wandugu na wadada ni tukishasikia huo mwito, rather tuanze hapa, ni kila mmoja wetu kuomba Mungu akubebeshe mzigo wake. Biblia inasema katika Mathayo, seek ye the kingdom, Mathayo 6, seek ye the kingdom. Okay? Pursue mambo ya kingdom ya Mungu. Yatafute mambo ya kingdom ya Mungu. Sasa hiyo nayo, few minutes nilipokuwa nikimeditate, I want just to share things from my heart. Praise the name of the Lord. Nikana kwamba wandugu na wadada, mbingu inatuchallenge tuweze kutafuta need ya Mungu. Uko na need yako, lakini enda utafuta nini kinaumiza Mungu moyo, nini kinaweza furahisha Mungu. God's business iwe your business. Seek ye first the kingdom of God and all things shall be added unto you. Basi ninaona wandugu na wadada, level yetu ama point yetu ya kufaulu ni kutafuta mambo ya ufalme wa Mungu, ni kubeba mizigo ya ufalme wa Mungu, ni kutenda kazi ambayo italeta utukufu katika ufalme wa Mungu. Hallelujah. Baada ya kumaliza siku hizi za maombi, then what next? Ni kutafuta, wandugu na wadada, kile ambacho kinaumiza moyo wa Mungu. Ni kutafuta nini ni Mungu anataka kitimizwe. Hapa Mizpah tunajua tumepewa commission ya kuchochea vipawa vyetu, na kipawa moja chetu ni mambo ya maombi. Ni kuchochea commission yetu. Commission moja yetu ni ya maombi. Na hapa Mizpah tumekata kauli, hatutaombea tu hapa, tutaanza kwenda mpaka mitaani. Tuna program tunaanza inaitwa Revival Mitaani. Tunajua kama kuna kitu moyo wa Mungu unaumia ni watu kuokoka. Kama kuna kitu moyo wa Mungu unaumia ni kanisa kuwa baridi, ni kanisa kupotea. We feel indebted, kwa sababu tuliokolewa, tumepewa kila kitu. Nini sisi tumefanya? Nini sisi tumefanya? Nini tunafanya, wandugu na wadada? Okay, kuja hapa Mizpah, vile mnakuja mnaomba ni sawa, lakini hata wewe nataka kukuchallenge ya kwamba ndugu na dada, lazima uanze kufikiria njia iliyo bora ya kupokea baraka ni ya kuseek the kingdom. Na hiyo ni kumaanisha to seek the desire of God, what God wants accomplished. Ni wapi Mungu anatafuta mtu? Ni nini Mungu angetaka kufanya na mtu kama mimi katika dunia hii kabla sijaondoka dunia hii? Biblia inasema katika Acts of the Apostle ya kwamba Daudi alitumikia generation yake alafu akakufa. Kila mtu hapa, you shall come to an expiry date. Ukifika expiry date, there is nothing you can do. Unaweza kuwa na mafuta ya kupika, sijui siku hizi tunapika na nini, sijui, okay, ama ukuwe na Blue Band, mkebe wa Blue Band. Ukiangalia hapo una expiry date. Ikifika ikwishe, wandugu na wadada, there is nothing you can do with it. It's still Blue Band, but you cannot use it. It's expired. Mwanadamu naye ana expiry date zake. Kuna wakati Paulo na Petro akaambiwa kwamba kuna wakati utafika, ulikuwa unatembea peke yako, lakini kuna wakati utafika ufungwe mikono, uongozwe na wengine. Hata tunajua Samson ya kwamba alipong'olewa macho ili aweze kuletwa katika nyumba, ile hekalu ya kuabudu wa sanamu, ili Wafilisti wamuenjoy, ili Wafilisti wamdhihaki, aliletwa na kijana mdogo, kijana mdogo jemadari kama yeye. Kuna wakati nakwambia itafika, hauwezi kujipeleka wewe mwenyewe. Utafanya nini? Utafanya nini? Seek ye first the kingdom. Saa hii ndio unaweza kukimbizana na mambo ya kingdom. Saa hii ndio unaweza kufunga kula na kunywa sababu ya watu fulani waokoke. Saa hii ndio unaweza funga kula na kunywa kanisa la Bwana lisimame. Saa hii ndio unaweza funga na kula na kunywa nchi yetu ipate amani. Saa hii ndio una nguvu. Kuna wakati utajaribu unashindwa. Hallelujah. Sasa Bwana anatuchallenge to seek first the kingdom. Hiyo ndio point moja ya kuanswer the call. Ni kutafuta. Ya kwanza ni ile kusema ndio, ya pili ni ya kuseek the kingdom. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Lazima pia ya tatu, wa ndugu na wadada, Tuweze kujitolea kama Biblia inavyosema katika Warumi 12 mstari wa kwanza, ya kwamba tuweze kutoa miili yetu kama sadaka. Tuweze kuwa tayari kutumika mbele za Bwana kimwili. Tuweze kuwa tayari, wandugu na wadada, kutumika. Narudia tena, kimwili. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wakati unawacha nyumbani, unakuja hapa kulala maombi, si mshahara unalipwa na mtu. Hiyo ndio nasema hali ya kutoa mwili wako kama sadaka. Praise the name of the Lord. Wakati unaungana na watu wengine, wandugu na wadada, katika mahitaji ya Mungu, kwa sababu watu kuokoka ni mahitaji ya Mungu, si mahitaji ya mwanadamu. Hayo ni mahitaji ya Mungu. Kanisa la Mungu kuwa imara ni mahitaji ya Mungu. Wewe una mahitaji yako. Ile story nimewapea, nilikutwa na mahitaji fulani ambayo ningehitaji kuombea, lakini nikasema hapana, this time ni mahitaji ya Mungu. This time ni mahitaji ya Mungu. Na hilo neno la Mathayo 6, seek ye first the kingdom of God and all things shall be added unto you. Oh, hallelujah. Lili nifurahisha sana, linanifurahisha ya kwamba tunaposhughulika kwa sababu ya ajenda za Mungu, naye Mungu anashughulika kwa sababu ya ajenda yetu. Na basi nataka kusema hivi with a lot of respect, naona watu wengi ama kanisa, kwa nini limeduaa? Kwa nini halina kuendelea mbele? Ni kwa sababu ya kujifikiria kwanza masilahi yao. Ni kwa sababu ya kukosa nafasi ya kujitoa kama sadaka. Praise the name of the Lord. Kila mtu anafikiria juu yake yeye mwenyewe. Angalia Isaiah. Biblia nimesoma kutoka verse 1, 6 verse 1. Unaona alikuwa na maisha ya raha mbele ya mfalme Uzia. Lakini Uzia alipokufa, mambo yakaanza kuwa mobilized. Hallelujah. Mambo yakaanza kuwa mobilized katika maisha yake. Ulimwengu wake wa kiroho, mawazo yake ya kiroho yakaanza kufunguka. Tunaona huyu mtu wa Mungu aliposikia sauti ya Mungu, akasahau yuko katika level ya maombolezo yake, akasahau yuko katika level sasa ya kujitekia kia sababu mfalme amekufa, akasahau na shida zake, aka answer the call, akasema niko hapa. Wandugu na wadada, kuwa mwombezi kunaanza na kusema niko hapa. Hallelujah. Mwombezi asipofika hiyo point ya kusema ndiyo hapa, inakuwa shida. Wakati mmoja, I just give you this testimony. Tulikuwa wachanga katika mambo ya kiroho na tulikuwa tunaombea kazi ya Mungu sana sana sana, fasting 20 days, 30 days, 40 days and things like that. Na wakati mmoja siwezi sahau, tulikuwa katika ile cave, mimi na timu yangu, na Roho Mtakatifu alianza kunena kwa hofu, sababu ilikuwa ni point alikuwa anataka tuseme niko hapa, lakini swali moja alikuwa anauliza, mtaweza? Na sisi tunasema tunaweza. Analia katikati yetu akiuliza, mtaweza kupitia hii barabara? Na sisi tunasema tunaweza. Nashukuru Mungu sababu ilikuwa ni episode iliyoendelea quite some time, na ulikuwa ni usiku very important in my own life and in the life of my friends ambao tulikuwa nao tunaomba pamoja, sababu hapo ndio ilikuwa turning point ya huduma yetu kuingia katika level nyingine. Hallelujah. I know from there maombi mengi ambayo nimeomba mpaka leo, kama inaweza wekwa ratili, maombi yale nimejiombea ni kitu kidogo sana. Tukaingia level nyingine ya kutumikia makusudi ya Mungu. Tukaingia level nyingine ya kulilia makusudi ya Mungu. Tukaingia level nyingine ya kupeleka revival kwa watu wengine. Tukatumia pesa zetu, masaa yetu kupeleka revival kwa watu wengine. Kwingine hata hatukuwa tumealikwa na watu, lakini Roho Mtakatifu alituimpress, na ingine anatutuma waziwazi. Tunaenda kwa kanisa fulani ili kuleta kurelease neema hii ya maombi kwa hilo kanisa ili lipate kuamuka tena. Praise the name of the Lord. That was a very defining moment in my life. Kwa hivyo ninasikia the same atmosphere even at this time, ya kwamba Kuna sauti ya Mungu inauliza waombezi, because naona waombezi wengi na watendakazi wangu wengi wa Mungu wamecome and they are cycling somewhere. Kiingereza sema circumlocuting somewhere. Don't worry about the vocabulary, just going round and round. Wengine wamefika mahali ambapo hawasongi mbele na hawarudi nyuma, na wengi wamekosa sasa value ya hiyo maisha, wameanza kuvunjika moyo. Lakini ni sababu hawaja kabisa kukubali kusema ndio, na hiyo ndio itaweza kuwa release kutokana katika bond za kimwili, ili ziweze kuwa catapult katika neema ya kiroho, ili waweze kuingia katika kuishi sasa katika makusudi ya Mungu badala ya kuishi katika makusudi yao. Mimi sisemi hautakosa kuwa baba ama mama. Hata mimi kutoka miaka hiyo nimekuwa tu baba wa miaka mingi sasa. Watoto wangu nimelea tu after, wengi nimelea after that sort of encounter with God. So I know what I'm talking about. Na hiyo hata haikunitoa kanisa yangu, dini yangu ile nilikuwa, but that was a beginning of a divine power that started to propel each one of us to his divine destiny. Sababu at the end of the day tulijikuta wengi tunaenda, kila mtu anaenda njia ile Mungu alitaka. Hallelujah. I feel the same atmosphere at this time. I really believe something is cooking up in the spiritual realm. I really believe something is happening in the spiritual realm. In the mighty name of Jesus. And I pray that the spirit of revelation will come upon each one of us. In the mighty name of Jesus. May you encounter the Holy Spirit in the mighty name of Jesus. May you be able to lay your life on the altar as a living sacrifice in the mighty name of Jesus. Hiyo ni kusema uko tayari kupotea na kupoteza kile ambacho ni cha dhamana katika maisha yako. That means, wandugu na wadada, uko tayari kupoteza mambo ya dhamana unayovalue katika maisha yako ili utumike mbele za Bwana. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. I feel, wandugu na wadada, strongly ya kwamba watu wengi wana struggle katika maisha ya uombezi. Watu wengi wana struggle, wana fast, wanaomba siku 30, 40, but they are not getting to the point of breakthrough. Kwa sababu point ya Isaiah breakthrough ni pale alisema niko hapa, nitume, nikukubali, answering the call. Many, many intercessors, the intercession ambayo hawa wishi wakitumika ni ya kujililia, ya kujitetea, ya kusolve shida zao. I'm sure wandugu na wadada hapa kuna watu wameombea mambo miaka 10, miaka 5, nothing is coming. Nothing, no change. Sababu hiyo ni yako wewe. Hiyo ni yako, hiyo si ya Mungu. Na Mungu is as if he's not interested na wewe, he's interested. Do you know our God is a very jealous God? Do you know one of his attributes, yeye ni jealous. Hawezi kushare utukufu na mtu yoyote including wewe. Hawezi kushare business yake na mtu ambaye anajipenda including wewe na mimi. I believe, wandugu na wadada, wakati ambapo kila sisi kwa ujumla waombezi tutakapoweka chini shida zetu, kama mtu mwingine aliimba wimbo, nitatupa chini hofu kama nguo kuukuu, nichukue wema wa Bwana. Na sisi sasa tutatupa chini, wandugu na wadada, tukatae kubeba mizigo yetu kama a priority. Tuache Bwana abebe na sisi tubebe makusudi ya Mungu. Hapo ndio tutapata breakthrough. One of the greatest success ya kila mwombezi ni wakati anakubali kuwekelewa kwenye madhabahu. Haleluya. Unajua sadaka ilipokuwa inawekelewa kwenye madhabahu ilikuwa inaungua, inakuwa majivu, haiwezi rudi tena kuwa kondoo. Did you get that? Haleluya. Mpaka wakati wa ndugu na wadada tutakubali kuwekelewa kwenye madhabahu ama kujiwekelea kwenye madhabahu ili tuungue kama sadaka, tuwe majivu. That is, there is no way you can come back to life. Wandugu na wadada, wale watu wote walitumiwa na Mungu ni wale walikubali Kutoa maisha yao kama sadaka. Musa alipotokewa na Mungu akasema ndio. Imagine miaka 40 amekaa nje ya Misri, na alitoka kwa sababu ya matisho, akakaa kwa Jethro na akaoa na akazaa mtoto. Alafu one day anakutana na Mungu huyu, anasema ndio. Anaporudi nyumbani, he's a totally different person. Totally. What do you think? I always imagine communication yake na bibi yake ilikuwa namna gani siku hiyo? Unaenda wapi? Unarudi wapi? Kufanya nini? Ulikuwa uko unataka kuuawa. Jethro mwenyewe, maybe because he was a man of wisdom, alijaribu kumpea some sense. Lakini Moses alishakubali, akasema ndio. Akawekelea maisha yake katika madhabahu yachomeke. Kutoka wakati huo maisha yake yalikuwa tofauti kabisa. Paulo, mtu wa Mungu, ndugu na wadada, alipokutana na Yesu akasema ndio, akawa mtu tofauti. Alitoka Jerusalem akiwa na nia ya kwenda kuua watu Damascus, akaingia Damascus changed man, mtu ambayo change yake ilikuwa unreversible. Wandugu na wadada, can we have watu wa Mungu wamejitolea, waombezi, wamemaanisha, wamewekelea maisha yao juu ya madhabahu ya Mungu, yaungue, haleluya, ya release manukato mazuri mbele za Bwana, haleluya. Wandugu na wadada, can we have people ambao they are ready to lose their life to gain God's life? Musa akalose maisha ya freedom, akaingia katika maisha ya Mungu ya ukombozi. Sababu Mungu alimkuta akamwambia kule nyikani, Exodus chapter 3, akamwambia kutoka chapter 3, akamwambia nataka leo urudi, nimekata kauli. Sikiza, nimekata kauli kukomboa wana wa Israeli. Hiyo ilikuwa ni ajenda ya Mungu, haikukuwa ya Ibrahimu, I mean, haikukuwa ya Musa, lakini Mungu akakubali kuingia katika ajenda ya Mungu. Leo ninaomba na ninasihi katika jina la Yesu, kama wewe ni mwombezi, ili tujamuke katika hii jamu. Oh, wandugu na wadada, tukubali kuwekelewa juu ya madhabahu ya kiroho. Mtu aseme ndio katika jina la Yesu, nitafuata makusudi ya Mungu, nitaingia kwenye makusudi ya Mungu. In the name of Jesus, nitatafuta faida ya ufalme wa Mungu, naye Bwana atashughulikia maisha yangu. Na naomba katika jina la Yesu, kama uko hapo, simama pale uko. In the mighty name of Jesus. Nimekuja pia nikiwa na hii neema ya kuuliza watu, will you say yes? Katika mwito wako, will you say yes? Pengine haujui mwito wako, lakini by now unajua wewe ukuja hapa kwa sababu ya maombi. Huo ni mwito, ndugu na wadada. Hata kama mna shida zako na wapi, lakini God anakudrivigi mpaka madhabahu haya leo katika jina la Yesu. Oh, nimekuja kusema Bwana, tuko hapa na watu hawa, tunasema ndio Bwana, tunasema ndio Bwana, ndio nasema ndio Bwana kwa mwito huu wa uombezi, tunasema ndio Bwana katika jina la Yesu, tunasema ndio Bwana. Karapa shalaba, inua mikono yako, sema nyuma yangu, sema Mwenyezi Mungu, leo katika jina la Yesu nasema ndio katika mwito huu wa uombezi. Leo Baba, nakubali kubeba mizigo yako ili na wewe ubeba mizigo yangu. Leo Baba, nakubali kupitia njia zako ili njia zangu ziongozwe na wewe katika jina la Yesu. Siku ya leo, in the mighty name of Jesus, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, in Jesus name. Amen. Hallelujah. Few minutes we shall do another prayer. Praise the name of the Lord. Barabara hii ya kusema ndio Bwana ni barabara ambayo inakutenga na njia zingine zote na ina demand kadhaa ambazo ina put forth katika maisha yako na maisha yangu. Na demand moja ni demand ya kukaa, sorry, nianze hapa, ya consecration. Consecration ni kuwa set apart. Ukishasema ndio upande ule mwingine wa Mungu, Mungu ana release neema ambayo ni ya kutenga Na makusudi yote ya kidunia. Unaposema ndio, nguvu za Mungu zinashuka, zinakutenga na makusudi ya kule ulizaliwa. Inakutenga na makusudi ya wale walikuzaa. Inakuingiza katika makusudi ya Mungu, katika makusudi ya kuzaliwa na Mungu. Kuna kuzaliwa na wanadamu kama vile Yesu alimwambia Nikodemo. Kuna kuzaliwa na wanadamu. Wanadamu wana makusudi yao, wanadamu wana mapenzi yao, wanadamu wana kanuni zao, na kuna kuzaliwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Unaposema ndio, ni kukubali, unakubali nguvu za Mungu ziweze kukutransform mwili huu ili uingie katika makusudi ya kiroho. Two scriptures. Moja, Warumi 8 mstari wa 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu ili katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Ili neno la kuhuishwa, hebu tuwekewe Kiingereza, niweze kulieleza kidogo. Tuwekewe Kiingereza. And if the spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal body. Tunaposema ndio, wandugu na wadada, Mungu ana release neema ya uhai wa kiungu ndani yetu. I hope people understand what I mean. Hapo ndipo Paulo anasema sio mimi naishi sasa, bali ni Kristo ndani yangu. Nguvu za Bwana zinashuka, zinakutenga na makusudi ya dunia. Kama Paulo katika Warumi moja, Warumi moja anasema, Warumi moja mstari wa kwanza, Warumi moja, Paulo, a servant of Christ Jesus, called to be an apostle and set apart for the gospel of God. Paulo alijua kutoka katika tumbo ya mama yake alitengwa, lakini siku ile alikuwa anaenda Damascus, akakutana na Yesu, akasema yes. Mwili huu wake na mawazo yake yaliyokuwa yamejaa uovu na hatred na kutaka kuua, huo mwili ukahuishwa, huo mwili ukachenjiwa. Haleluya! Huo mwili ukatengwa kwa makusudi ya kiungu. Huo mwili, wa ndugu na wadada, sasa turudi pale Romans 8:11. Haleluya! Huo mwili wa Paulo ukawa set apart. Huo mwili wa Paulo ukapewa uhai mwingine wa kiroho. Naomba katika jina la Yesu, kila mwombezi aoperate na hiyo level. Uhai wa Mungu uwe ndani yako. Uhai wa Mungu uwe ndani yako. Sababu ya vile uko na Roho Mtakatifu, uhai wa Mungu unaishi ndani yako. Uhai wa Mungu unapoishi ndani yako, utatenda makusudi ya Mungu. Hiyo ni moja. Ya pili, utakuwa ukiwa influenced na makusudi ya Mungu. Utakuwa ukivutwa. Kama sasa nikisema hapa sasa tunataka kuombea ile outreach tutakuwa nayo Wanyororo, ama tutakuwa nayo maili 10, ama tunataka kuombea serikali hii, ama tunataka kuombea kanisa, ama tunataka kuombea familia. Mara moja roho yako na roho ya Mungu zinaungana, sababu hayo ni mapenzi ya Mungu. Najua kwangu ilinichukua muda kuombea fact hii na kuambia Mungu aondoe sehemu yote ya kiwanadamu, makusudi yote ya kuzaliwa kwangu na mama na baba yangu, na makusudi yote ya shetani. Sababu nilipozaliwa shetani na yeye alikuwa na agenda, alianza kujenga agenda zake. Kila mtu akizaliwa hii dunia, shetani anamchukuagia laini.
Ndiposa unaona kitu kingine dogo dogo tunatokea kwa watoto, tabia mbovu mbovu. Kile kitu anatafuta amudivert destiny yake. Anapeleka mtu hivyo, anapeleka huko, anakunywa pombe, anafanya nini, anapata mimba, anafanya nini. Inaharibu destiny. Inaharibu destiny yako. Mapepo yanaharibu destiny. Nikaanza kuomba Mungu aweze kunitenga na destiny, atenge nyumba yangu na destiny. Now I tell you something. This I pray even today. I pray even today because I know the devil has an agenda, an evil agenda. Hana agenda mzuri. It's only God who has a good agenda with me. Let me tell you, my brother, my sister, if you have a family, you're intending to have a family, pray for yourself, pray for your family, pray for your children's children. Kwa sababu shetani ana agenda. Sasa hapa Biblia inasema kwamba Paulo alizaliwa kwa akatengwa na makusudi ya hii dunia. Makusudi ya hii dunia ilikuwa atumikie dini yake. Lakini mwito wa Bwana uligeuza mwili huo ulikuwa unatumikia makusudi ya dini. Makusudi ya dini ndio ilikuwa inampeleka auwe watu. Makusudi ya dini ndio ilikuwa inampeleka auwe watu. Lakini wandugu na wadada, Mungu alikuwa na makusudi mazuri. Ninaona Paulo, Mungu akigeuza mwili wake, akili zake zote ili ziwe aligned to the purposes of God. Baada ya hiyo zikapewa consecration. Hiyo ni kutengwa. Hallelujah. Ni kufanywa upya ili ziingiane na makusudi ya Mungu. Hallelujah. Omba Bwana akuset apart, akuondolee makusudi ya kidunia. Hii call ya kusema yes, kuwa tayari, kutakuwa na vita ndani yako mkiwachana, mafamilia, marafiki. Kutakuwa na mvutano na wewe mwenyewe, ubinafsi wako na utu wako wa kibwanadamu, ukijaribu kuresist raha za dunia, ukiona umepoteza raha za dunia, kutakuwa na vita, vita ya magonjwa, itakuwa na vita ya conflict na watu. Wengine wanasemaga ndio wanaingia kwenye magonjwa. Hapo ndio naona magonjwa mengine yanatisha ya kifo yanakuja, lakini mara moja Mungu anakuja na wakomboa. Ndipo unaona watu wengi walioitwa hupitia katika shida hizo. Wengine marriage zao zinaanza kuwa na conflict. Mtu kama Kathryn Kuhlman aliitwa akiwa msichana, akafika siku ya kuolewa, ikaingia hiyo vita, hiyo vita ikaingia. Akaolewa na mtu ambaye hakuwa ameokoka vizuri, alikuwa amewacha bibi yake, maisha yake akapata shida, wakawachana. Hiyo ni mambo ya shetani ili iue kile kitu kiliwekwa na Mungu ndani yake. Hiyo ni mambo ya shetani, inajisi utakatifu wa Bwana ulioko ndani yake. Haleluya. Kwa sababu tunaposema yes, mlango wa kiroho unafunguka. Utakatifu wa Bwana, sijui kama utakatifu ndio holiness. Haleluya. Nimeandika notes na Kiingereza, sasa najaribu kutafsiri. Haleluya. Holiness. Okay? Biblia inasema Petro wa kwanza 1:15, but now you must be holy in everything you do, just as God who chose you is holy. Kama vile Mungu wetu yuko holy. Haleluya. Na unajua hii ni task kubwa sana. Ni demand kubwa sana ambayo inatulalia sana. Ati tuwe watakatifu kama vile Mungu alivyo mtakatifu. Imagine, tunatakiwa kuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Lakini I'm comforting you. Unaposema yes, Roman 12 mstari 11, mwili huu unakuwa synchronized na utakatifu wa Mungu, if you know what I mean. Unakuwa synchronized na utakatifu wa Mungu. Hallelujah. Mwili huu, kitu kingine kile ninachoamini, una attain level ya purity, cleanliness of heart. Kama vile Daudi alisema Zaburi 51 mstari wa 10, create in me a clean heart, O God, renew a royal spirit within me. Ana mara moja Bwana anakuja anakukreatia moyo mwingine, anakukreatia utakatifu mwingine. Wandugu na wadada, Hii inanifurahisha sana because it's not by power, it's not by might. Hakuna ati nguvu inatakikana, ni ile tu kusema yes. Tunaposema yes, wandugu na wadada, ndani yetu tunazungukwa na utakatifu wa Bwana. Ndani yetu tunazungukwa na haki ya Mungu. The righteousness of God becomes our portion because the Holy Spirit that lives in us releases the righteousness of God in us. For we cannot serve God if we are not holy, if we are not righteous. Kwa hivyo hizo ni mambo tunapokea tunaposema yes. Wandugu na wadada, unapokubali kutoa mwili wako as a living sacrifice, greater things happen in your life. Unakuwa empowered na Roho wa Mungu kupata result za kiungu. Ni kama vile Daudi, si aliua Goliath, ni nguvu za Bwana ziliua Goliath. Wakati Musa alikuwa anakomboa watu katika Israeli, katika Egypt, si yeye aliua watu na maji, hapana, ni nguvu za Bwana. Akawa empowered. Elijah, Biblia inasema alikuwa ni mtu kama sisi, lakini Elijah alisema jua simama, akawa empowered na nguvu za kiungu zinaweza command universe, sababu Mungu ndiye alisema jua liko, remove, lisimame. Yetu ina uwezo huo, lakini neema hiyo tunaiona kwa Elijah. Hata sisi wandugu na wadada, nataka kuwaambia the result ya state hii ambayo ninayozungumza ni manifestation ya power ya Mungu katika ishara na miujiza. Hapa ndipo unaona watu, mtu kama wewe anakuwa kama Elijah, anaweza sema mvua haitanyesha, inakataa kunyesha. Wandugu na wadada, ile life Mungu anatuingiza ni life ambayo itahitaji watu ambao wanaweza move into the supernatural, katika ulimwengu wa kiroho, na waweze kuinteract na Roho wa Mungu, na waweze kuinteract na Mungu. Pia wandugu na wadada, ni watu ambao wanaweza kuingia katika ulimwengu wa kiroho na waweze kupingana na mapepo. Ni watu ambao wanaweza, ndugu na dada, wakisema kitu mbingu inasema ndio, hivyo ndivyo kulivyo. Wakati Joshua alisema ewe jua simama, mbingu ikasema sawa, jua lisimame. Akasema kwa nini nasema jua usimame? Tupigane vita mpaka Bwana apate ushindi. Wakati Elijah alisema moto wa Bwana utashuka, mbingu ikasimama ikasema haki, tutashuka. Wandugu na wadada, kile ninawaambilia katika kusema kweli, ami kusema ndio, na kuambilia maisha ambayo yanakuingiza katika raha za kiungu. Raha za kiungu ni nini katika dunia hii? Raha za kiungu ni kuweza kufanya mambo ya kiungu. Biblia inasema katika Wakorintho ya kwamba mitume walienjoy maisha ya ishara, miujiza na mambo makubwa. Katika Wakorintho wa pili 12:12 nasema mitume kile kilichowadhibitisha, kilichoonyeshana ya kwamba hao ni wafuasi wa Yesu ni ishara na miujiza na mambo makubwa. Hayo mambo yapatikani katika dunia hii. Sasa ile unaona tunaenda tunaomba ama tunahubiri, watu wanapona, ni sababu tumepewa uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa kiroho na kucommand mapepo ya magonjwa yakome. Haleluya. Sasa ile unaona wandugu na wadada, mumeenda pale mnapiga injili ama mumeombea watu area fulani wanapona, wandugu na wadada, ni kwa sababu mumeingia katika ulimwengu wa kiroho, mumefunga mapepo, mumeanyaganya nguvu, mumefungua mtu huyu kutoka katika minyororo ya shetani. Hiyo haifanyiki na watu ambao hawajainuliwa na Mungu wakakuja kuoperate on the same level na Roho wa Mungu. Kusema ndio basi na kuleta katika level ya kuoperate on the same platform with the Spirit of God. Kama ni mimi ningesema better amen. Hiyo ni kitu imenifurahisha. Haleluya. Hata ya kwamba wale walikuwa mbele yetu manabii walisikia Roho Mtakatifu atakuwa akiishi ndani ya hii dunia. Kutakuwa na watu ambao Roho Mtakatifu ataingia ndani yao. Sababu Yeremia anasema nitakuja. Mungu akasema nitakuja, nitaishi ndani yao. Vipi? Mungu akuja ishi ndani ya watu? Sawa, na leo anaishi ndani yetu. Haleluya. Wale waliona kama ni ndoto, waliona kama ni very impossible. Lakini wandugu na wadada, Yesu alipokuja akaturilizia Roho wake Mtakatifu. Leo tunaishi ndani ya huyo Roho na huyo Roho anaishi ndani yetu.
Wandugu na wadada, we are people destined for sign, wonders and miracle. Hii ni mambo yalipangwa na Mungu hata kabla tujazaliwa. It shall be very unfortunate kama tutaishi dunia hii na tusiwitness nguvu za Bwana katika ulimwengu wa kiroho. Na inaanza kwa kusema niko hapa Bwana. Hallelujah. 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 Inaanza kwa kusema niko hapa Bwana. Inaanza kwa kuvunjika, a broken heart and a contrite spirit. Biblia inasema God will not deny. Inaanza na moyo wako kunyenyekea mbele za Bwana. Inaanza na kupigika. Oh, hallelujah. Inaanza na shauku lako, desire to be where God wants you to be. I want to see the signs and miracles. I want to see things happening in my life. I want to see people getting saved. I want to see, tunaomba Bwana anatenda mambo. I want to see, wandugu na wadada. Sijui wangapi wako na mimi leo. Leo hata mimi ninasema one more time, yes, here I am. Hata mimi nainua mkono nasema yes, here I am. Nitumie Bwana. Nitumie Bwana. Nitumie Bwana. Nitumie Bwana. Thank you Jesus. Hii inatendeka wakati kila siku unakuwa wewe ni mtu wa kuvunjika mbele za Bwana. Zaburi 5 na mstari wa 3. Zaburi 5 na mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Hii inapatikana wakati unatembea na Mungu. Yes yako is not a one day event. It's every hour, every day's event. In everything you live, every life you live, every breath you breathe is a yes breath. Yes, my God. Yes, my God. Yes, my God. Yes, my God. Saa ingine utasikia ni kama mind yako inakwambia sema yes. Utasema yes. Utakuwa ukiwa push na kupewa opportunity ya kutenda kitu ambacho kinaleta utukufu kwa ufalme, unasema yes. What I'm trying to say, every hour, every minute, every day, there is that opportunity of saying yes. Hallelujah. Kila asubuhi nitakupangia dua yangu. That means it's an intentional. It's an intentional. It's an intentional. Even now, it's an intention upon my life. I intend to do it. I desire to do it. I love doing it. Ninajipangia. Hallelujah. Sababu ninapenda maisha haya ya kiroho. Ninapenda kutembea na Bwana. Napenda kuona njia za Bwana. Napenda kuona utukufu wa Bwana. Hallelujah. Ninapenda kila siku niwe nikisikiza Roho Mtakatifu atasema nini. Ninapenda kila siku Roho wako Mtakatifu anijaze. Ndio kila mara tunasema jazwa na Roho Mtakatifu, sababu sisi ni kama gari, haiwezi enda bila fuel. Roho Mtakatifu ni kama fuel. Is the breath we breathe. The Holy Spirit is the breath of God we breathe. We must be connected with him in prayer, in loving people, in doing. Hallelujah. Wandugu na wadada, kabla sijamaliza, nataka kukuambia kwamba basi hii ina set moyo wako kuwa awake. Omba Mungu akusaidie ukae maisha ya kuwa awake. Yesu mwenyewe ndio akasema watch, hamjui ni wakati ama masaa ya Mungu kuwatembelea. Hadithi ya wanawali 10, watano werevu, watano wapumbavu ni mfano mzuri sana. Hauwezi kujua utatembelewa nini, lakini zaidi ya yote ujue ya kwamba haujaitwa peke yako. It calls to bond with other people. Katika Yohana 17 na mstari wa 20, Yesu akaomba, sio hawa tu ninaowaombea, bali ni wengine wote. Wandugu na wadada, Biblia inasema tukae pamoja ili watu wa ulimwengu wajue sisi ni watoto wa Mungu. Oh, hallelujah. Hauwezi kuwa mwombezi tu useme yes peke yako, ukaage nyumbani peke yako. You miss the miracles of God. Yesu aliwatuma watu 2 by 2. It's the time, wandugu na wadada, tunaitwa tukae pamoja ili Mungu atutumie kwa pamoja.
Ninajua kuna waombezi wamekuwa wakiomba wakiomba, na kuna kitu nilisema in the midst ya pale nilikuwa ninaongea, kuna waombezi wanaishigi katika taabu moja bali nyingine. Unaombea jambo hili likikwisha, lingine linaingia, hiyo lingine linaingia. Nikupee dawa, sema yes. Uende Mathayo 6, seek ye first the kingdom. Unapokuwa katikati ya watu wa Mungu ndio unajua mahitaji ya the kingdom. Kama wewe mwenyewe hauwezi kusikia vizuri, fuatana na wale wanaenda kule unaenda, watu wale usikiza Yesu, watu wale usikiza Roho Mtakatifu, jiunganishe nao, omba vile wanaomba, ingia katika ajenda yao, Mungu ataingia katika ajenda yako. Haleluya. Sababu kuna watu wengi wa ndugu na wadada ambao hawajui, wanasema mimi sisikiagi sauti. There is a divine agenda in your life and there is a divine agenda in the midst ya watu wa Mungu. Hata leo nataka kuamini wa ndugu na wadada, katika commission ambayo Mungu ametupea hapa Mizpah ya kuchochea vipawa vya Roho Mtakatifu, mpaka tutakaposema yes sir, yes God, here I am, send me. Wakati huo ndio tutaanza kuona ishara na miujiza na mambo makubwa. Wandugu na wadada, tutapoanza kuspend our time, our energy, our money for the kingdom, ndio kingdom itaspend finances zao kwa sababu ya maisha yako. Unapobeba mzigo wa Mungu, na Mungu anabeba mzigo wako. Nataka kuwasihi waombezi, sababu nimekutana na waombezi wengi siku hizi, wanalilia maisha yao, wanalilia maisha yao. Nothing is coming. I want to tell you nothing is going to come mpaka utakapopea Mungu mizigo yako na wewe ubebe mizigo ya Mungu. Jambo hili limekuwa la nguvu sana katika maisha yangu, na every time ninapolizungumza I ask for commitment. Nani katikati yetu anasikia amesumbuka miaka mingi, ni kama ana mzigo amebeba, na hata akiomba aukushagi, lakini leo anasema Mungu Baba, nimejua the way, seek ye first the kingdom. I come like Isaiah, nasema niko hapa Bwana, nitume katika jina la Yesu. Nitakufuata wewe, kufa kwa dhambi zangu, wakiniacha weza wangu, mimi nitakuongoza katika ombi moja, alafu nitakupea nafasi yako wewe mwenyewe kujibwaga mbele za Bwana. Na wakati huo watu wote wanajibwaga mbele za Bwana katika jina la Yesu, na kutoa maisha yetu once more time katika jina la Yesu, na kusema ndio katika mwito katika jina la Yesu. Sema nyuma yangu, sema: Mwenyezi Mungu, nimesumbuka miaka mingi, nimeteseka miaka mingi, nimeaibika miaka mingi. Leo Bwana naja kwako sababu umezungumuza, umenena nami. Leo katika jina la Yesu naomba in Jesus name ukubali declaration yangu ya kusema ndio katika mwito. Leo nasema ndio katika mwito wako ulioweka ndani yangu, na wachana na makusudi ya mwili. Naomba Bwana, kama kuna makusudi ya kipepo uyaondoe katika maisha yangu, niwachanishe na watu kama vile uliwachanisha Isaya na Uzia, kwa Uzia kufa. Leo ninaomba uniwachanishe na watu katika jina la Yesu, kama vile uliondoa Isaya kutoka ikulu, hata mimi niondoe katika maeneo ambaye hawezi kuniruhusu nisikie sauti yako. In Jesus name. Nimekubali ya kwamba nina mwito na ukubali in Jesus name. In Jesus name. Inua tu mikono yako kabla tujakuwekelea mikono. Anza kuomba Bwana. Kila mmoja aanze kuomba Bwana, kila mmoja aanze kuomba Bwana, ajiombee katika jina la Yesu, jibwage mbele za Bwana. Kila mmoja, hata wale hawakuja hapa mbele, kila mmoja wetu kuna nafasi Ya kila mmoja wetu in Jesus name. Tunasema Mungu afungue njia zake, akuingize katika makusudi yake kutoka siku ya leo. Masikio yako yawe yakisikia Bwana in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu ninaomba, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Siku ya leo maisha yako yawe mapya in the name of Jesus. In the
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.